Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu wapenzi watazamaji, ni timu Sauti ya Vijana Kipini Group. Tumefika katika maeneo ya Kaloleni katika wale walemavu waliohitaji maji, na alhamdulillah maji haya leo yanatoka. Na amana hii ama ufadhili huu ulitoka kwa ustadhi wetu Abu Shuraim kutoka katika mji wa Mombasa katika grupu ya EQ. Na ustadhi Abu Shuraim alipata amana hii kutoka katika familia iliyoko katika Dubai, katika position alipomtumia ustadhi Abu Shuraim amana ya pesa kufukuliwa kisima, na alhamdulillah tunaona kisima kiko tayari. Tunaomba familia nyinyi ambao kutoka sehemu ya Dubai, Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awahifadhi, Mwenyezi Mungu awawekee katika mezani tu za sanati zenu. Leo hii tungekuwa tuko na ustadhi wetu Abu Shuraim katika kufungua hizi project, lakini kulingana na changamoto kwamba ustadhi Abu Shuraim hakuweza kufika maeneo ya Tana River, kulingana na ustadhi Abu Shuraim ni mgonjwa, bado mkono wamletea shida. Hata leo alivyonipigia simu anaenda katika checking kuangalia mkono wake waendelea vipi. Sasa ndugu zetu kama nyinyi, Mwenyezi Mungu awekee katika mezani tu za sanati zenu, Mwenyezi Mungu awafungulie milango ya heri, na pale kulipopungua pia Mwenyezi Mungu awazidi kuwazidishia kwa kusaidia jamii ya maeneo ya Tana River, katika jamii maeneo ya Kipini. Sasa tumuombe Mungu inshallah arudi katika hali yake ya kawaida. Na Abu Shuraim si kwamba tajiri, usikasikia kama Abu Shuraim hapana. Abu Shuraim ana tukimtumia clip anaweka katika chaneli yake, na kuna watu wanamsaidia kutoka sehemu mbalimbali kuwasaidia nyinyi ambao ni wanyonge, ambao watu hali zao ni ngumu. Kuna watu wataka hairati kama hizi. Na wajua kuna kitu kibaya kama sadaqatul jaria. Sadaqatul jaria ni kimuhimu. Hata leo hiyo waliochangia tu Dubai, familia ya Dubai, mtu akifariki nafikia thawabu kama kawaida. Tunajua kujenga madaris. Sasa ustadhi wetu atakuja na mtakuja kumuona Abu Shuraim ni huyu.
Ndio.
Msafiri Abu Shuraim labda ni mtu mnene, mwembamba tu yani. Mnene fupi tu wa size tu. Tesema tu kwamba pia ana ule unajua paka uwe na moyo, hizi kazi na changamoto.
Ni kweli.
Hiyo ufikirisha sisi tunatoka huko mashambani tumekuja hapa paka kwenu ni changamoto.
Changamoto.
Light kama Abu Shuraim leo ingekuja gari hingeweza kuingia. Ingebidi hata kule watu wapi ule msikiti wa Kaloleni kule tumpandishe kwenye Honda kwa sababu hizi njia zenyewe mpaka wenzangu membo na chama huku sehemu ni mbali barabara, lakini sasa tutafanya nini? Madamu tumeamua kuwatumikia jamii ni kujitolea.
Ndio, ni kweli.
Na sisi ama Abu Shuraim hakuna kitu ambacho tunataka kwenu, la zaidi ni dua peke yake.
Ndio.
Hatutaki mamlaka wala uongozi, hapana, tunataka ni dua kwa sababu tusaidiane, si wanyonge. Sawa sio? Sasa ombeni Mungu inshallah Abu Shuraim clip itamfikia. Na mnamwambia nini ama kuna zawadi gani mnampangia Abu Shuraim akija kufungua hii tena project akija kuwatembelea? Zawadi kubwa ni dua, Mungu mnaambia hivyo mamake. Dua ndo zawadi kubwa kuliko zawadi zitu zingine. Hiyo ndo kitu muhimu sana.
Natoa shukrani kwa vijana wa Kipini kwa kututafutia msaada la kutuletea maji, na lingine naomba huyo Abu Shuraim Mungu ampe akili hiyo hiyo aendelee nayo zaidi.
Ndio.
Naomba wana kikundi wote tumwekee dua sahi kwa hayo maradhi yake.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.